Kwa mama, kushikwa miguu na wanaume wengine na kushikwa na mume wangu bora ni
Toa miguu!
Mume wangu.
Toka!
Mapenzi ya kwangu msungo yananifanya nateseka kila siku, kwa nini mie?
Sijui alichonipa kwenye penzi lake.
Mama, hivi maisha yatakuwa mpaka lini?
Umemfundisha Jolie?
Aya, basi kaa wewe hapo oshe hiyo miguu.
Humu ndani mtanyokotwa ili. Sasa fundisha nani? Mjione mimi na mdomo siwafundishi. Nitawafundisha na mtaelewa. Mwanaume hajulikani, mwanamke hajulikani.
Ya kwangu msungo yananifanya nateseka kila siku, kwa nini mie?
Sijui alicho
That's on the beat. That's on the beat.
Mimi naona kwanza kwa sasa hivi utumie simu hiyo, huku tunafanya utafiti wa simu nyingine au simu yako ile ile. Cha msingi sasa hivi usikosekane hewani, na hata hivyo kesho asubuhi nikusindikize ukarenew line yako tu, ili urudi kama zamani. Mama, umenielewa?
Kweli maisha yanabadilika. Yaani mimi kutoka nyumba ya umeme mpaka kwenye chumba cha kiza kweli.
Ndio hivyo kipenzi changu, utafanyaje tena? Maisha ndio yale yale, hata akibadilika lakini huwezi kusahau la nyuma.
Hey, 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 Kima Princess. Nyie na vikao jamani, haviwaishi wapenzi wangu jamani. Jamani, sasa Mungu alikodolea hivyo. Mimi nimekuja na furaha afu naona mshee na mimi. Ray, ni shida.
Hamna shida, tuko sawa.
Mm? Shakila, uko poa?
Hamna, niko poa.
Unajua sijazoea hivyo kwa sababu nimetoka nina sherehe zangu na kuja ni sherehe na nyinyi wenzangu mmepooza, na sijazoea hivyo. Hebu kwanza mmekula nyinyi?
Tule wapi? Na ndugu yako hata kutoka nje hataki. Na unavyotujua tuna chochote hapa, tunakula nini?
Msiwaze kuhusu hilo wapenzi wangu. Kama mchongo pesa hapa upo, mkwanja wa maana. Sasa basi, naomba mjiandae, mpendeze, niwatoe out, mle, mnywe, tusikilize muziki mzuri, stress zote kwisha. Haya mambo mengine yataisha.
Jamani, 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 jamani. Usiniambie.
Shakila.
Furahi basi. Wewe una njaa au unakaa tu ndani mwenzetu?
Shakila bwana, hebu acha hizo vitu. Mimi sio kwamba yatakaa sawa my dear. Eh? Sio kuzoea hivyo bwana. Afu nakuulizia ulizia wewe.
Bwana, niacheni.
Nini? Hebu.
Hivi ni macho yangu au ni ndoto?
Kitoi, hii wala sio ndoto. Hii ni uhalisia.
Unajua ni kitu ambacho kinashangaza sana. Umewezaje kubadilika na kurudi kwenye hiyo hali yako?
Hivi kwa nini unanisaliti?
Mimi nikusaliti wewe? Hapana kaka, hapana. Yaani tofauti imekuja kutokea tu baada ya yule mganga kufariki. Alafu na hilo jiwe ni la nini?
Ah, wewe ulijua mimi nitaendelea kuwa kuku, si ndio? Nisikilize Kitoi, wakati wako umeisha. Watu kama ninyi wasaliti lazima mfe.
Hapana ndugu yangu. Ni nini? Hebu kaa kwanza chini tuzungumze kaka. Kaa chini tuzungumze ndugu yangu.
Wewe huwezi kuwa Yuda, sawa? Yuda ni mmoja tu, acha tu nikuue.
Hivi kwa nini hii ndoto huwa inanijia mara kwa mara? Ina maana hii ndoto ina ukweli wowote au ni ndoto tu kama ndoto zingine? Kwa nini likichea huwa halijui yajayo? Maana papara zangu za kujikwaa nimewania kilemba na kuacha msuli. Oh.
That's on the beat.
Hello.
Kuna video nimekutumia na imani umeiona. Nadhani inadhihirisha fika kwamba wewe ni mhalifu. Nina uwezo wa kuisambaza mitandaoni na pia ninaweza kukuripoti polisi. Sasa basi, kuna jambo nilihitaji kutoka kwako,
Sasa sikiliza. Kwani shida iko wapi?
kwa sababu kuna matendo mawili ambayo umeyafanya ambayo yote unatumia kwamba wewe ni mhalifu.
Sawa, una ushahidi wangu kweli. Sasa unataka nikufanyie kitu gani? Wewe nieleze nifanye nini ili nifute huo ushahidi, ufute ushahidi wote. Nieleze. Ah, amekata.
Ah, bosi. Saizi.
Mbona umeingia ghafla tu?
Nimegonga sana mlango na nimekupigia sana simu ila simu zako ni busy.
Ni kweli kuna simu kidogo inanivuruga.
Asante. Sasa nilikuwa na taarifa hapa. Kuna ile kampuni ya Junction wamenipigia simu sasa hivi. Oh, wapo wanakuja huko njiani. Sasa ndio maana nimekuja hapa na taarifa. So nimekupigia simu kwa simu zako ziko busy sana na ndio maana nikaamua niingie.
Ni kweli. Nilikuwa natumika lakini kama Junction upigia simu. Sawa. Steve yupo ofisini?
Steve hajafika bado.
Sasa acha. Sawa, nimekuelewa, unaweza kwenda, acha nipigie simu Steve.
Nashukuru sana.
Wewe Steve. Naona umekuwa. Hapa nipokaa. Unaona nikisiki au? Unaona mtu?
Samahani mama. Nilikuwa nimepigiwa simu na bosi ofisini. Niwahi haraka sana, kwa hiyo ndio maana kitu changu kikawa rahisi. Nikatoka bila kusalimia.
Bosi ana umuhimu kuliko mimi kunipa salamu yako ya asubuhi.
Lakini mama, nimtanguliza msamaha.
Naona wewe akili yako ushaanza kulisi kwa hiyo mkeo. Anaelala mpaka muda huu. Ajui majukumu yake ya asubuhi kufanya usafi. Na wewe akili zako zinafuata humo.
Mama, tutazungumza baadaye. Wacha mimi niwahi kazini.
Badilika. Na mimi nitabadilika kuliko hata wewe.
Wangu mchongo yananifanya nateseka kila siku, kwa nini mie?
Ngoja kwanza.
Sijui alichonipa kwenye penzi lake, nikiamini ananifaa, kinachonichanganya matendo yake.
Habari yako? Komsi komsa.
Bosi, mbona kama upo sawa? Kuna shida gani?
Kuna mwanamke mmoja ananisumbua sana kichwani. Lakini sasa haya masuala ya kazi, kuna kampuni moja inataka kuja ofisini. Wanaitwa The Junction. The Junction wanataka kuja, wanataka kuingia mikataba na sisi. Na kuamini kwenye kazi. Fanya kazi vizuri.
Ndio bosi.
Nataka nikuache, utaongea nao. Sehemu ambayo utashindwa utanipigia simu. Mimi inabidi nitoke kidogo ofisini hapa.
Lakini bosi, inaonekana upo sawa. Ukipumzika kidogo, kichwa chako kikitulia ndio utoke.
Samahani Shem. Nilikuwa naulizia hapa duka liko maeneo gani?
Alafu fuko hauna haya. Yaani baada ya salamu, yani unataka kitu chako. Hivi wewe umekuwa mwanamke gani wewe? Eh? Umelelewa vipi wewe? Nakuuliza wewe. Alafu sasa wanasema wahenga, usitukane mamba wakati hujavuka mto.
Nakuomba fanya majukumu ya ofisi. Kila kitu unafahamu. Nisikilize. Mtu anachanganya sana lakini sasa sababu masuala ya ofisi na hao jamaa wanakuja hapa. Ilibidi nibaki lakini haiwezekani mimi kubaki ofisini. Twende kwanza, twende twende twende. Twende. Twende.
Au ni wahenga? Wala si mimi. Mimi namtukana mamba na mtu anavuka. Upo.
Wakati mimi nakuja pale nyumbani kumwangalia rafiki yangu Steve, ulikuwa unaninyodoa na unaniambia hayupo wakati yupo ndani. Yaani nikija pale nyumbani unaniona kama kile kidudu fulani hivi, yani takataka fulani yani. Leo hii umeniona mimi wa samani wa kuniuliza dukani wapi.
Maana hata hiyo samani hii sijaiona kwanza. Sio nichokusimamishia iko. Mimi nimekusimamisha nikuulize dukani, mambo mengine yanatoka wapi? Alafu Mswahili bwana. Ndio maana mara nyingi tunafeli tu mashuleni huko. Unaulizwa swali hili unajibu swali hili. Sikukusimamishia hicho mimi.
Kumbe ulinisimamia vipi?
Dukani. Kama pajui dukani si basi tunakausha.
Ungeenda
Ovyo.
ya kwako. Miguu kasti ya pulu. Alafu wewe unataka tuharibiane siku tu. Ni shemeji gani yani rafiki yangu Steve yani Steve anatudhalilisha. Huyu sio mwanamke, huyu ni shetani. Ah, haki ya Mungu nakwambia huyu ni shetani, sio mwanamke huyu. Steve kapotea wapi ndugu yangu? I say, hii jamaa litakuwa limerogwa hii, haki ya Mungu.
Maelezo ya binti alikuwa mtu wangu na alirekodi wakati niko naye sehemu ya faragha. Hivi ananitishia, anataka kuexpose kila kitu unless otherwise nimpe nusu ya mali yangu. Namhitaji kwa kesho.
Taarifa zake zikoje?
Anasoma chuo kimoja kinaitwa Midland pale Kimara, yuko kwenye hostel pale.
Sijali bosi wangu. Na kuahidi kesho kabla jua kuzama shughuli yako tutakuwa tushaimaliza.
Sawa.